Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2022, siku ya Jumatano, ikiwa kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Simeoni wa Mnarani. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote, sura ya 4 aya ya 11 hadi aya ya 18. Injili yetu ni Injili ya Marko sura ya 6 aya 45 hadi aya ya 52. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Marko sura ya 6 aya 45 hadi aya ya 52. Baada ya watu 5,000 kula na kushiba, mara Yesu aliwalazimisha wanafunzi wake wapande mashuani watangulie kwenda ng'ambo hata Bethsaida, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Hata alipokwisha kuagana nao, akaenda zake mlimani kuomba. Na kulipokuwa jioni, mashua ilikuwa katikati ya bahari, na yeye yu peke yake katika nchi kavu. Akawaona wakitaabika kwa kuvuta makasia, kwa maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata ilipopata kama zamu ya 4 ya usiku, akawaendea akitembea juu ya bahari, akataka kuwapita. Nao walipomwona anatembea juu ya bahari, walidhani ya kuwa ni kivuli, wakapiga yowe, kwa kuwa wote walimwona wakafadhaika. Mara akasema nao akawaambia, changamkeni, ni mimi, msiogope. Akapanda mle chomboni walimo, upepo ukakoma. Wakashangaa sana mioyoni mwao, kwa maana hawakufahamu habari za ile mikate, lakini mioyo yao ilikuwa mizito. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotaka kuisikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kuwa na imani kwa Yesu. Tukiongozwa na wazo hilo kuu la kuwa na imani kwa Yesu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, injili yetu ya leo ni mwendelezo wa injili ya Jumanne, ambapo watu wapatao 5,000 waume walilishwa chakula na Bwana wetu Yesu Kristo. Na leo anawatanguliza sasa wanafunzi wake, yeye akiwa anaaga makutano anawatanguliza waweze kuvuka ng'ambo. Lakini cha ajabu ni kwamba wanapokuwa katika mashua, hali ya bahari inakuwa si shwari na wanakosa imani, kwa sababu wangekuwa ni watu wa imani wasingekuwa waoga. Kumbe sisi tupo Wakristo ambao ni waoga kweli. Uoga ni chanzo cha kutokuwa na imani. Uoga ni chanzo cha kutokuwa na imani. Sasa leo tunaalikwa kuwa watu wa imani ili Kristo aweze kufanya kazi ndani ya maisha yetu. Kristo aweze kufanya kazi katika mazingira ya mtu asiyekuwa na imani kwake. Kumbe imani kwetu sisi kwa Yesu ni kitu muhimu sana na inatuwezesha kufanya mabadiliko ya kweli. Kuwa na imani inatufanya sisi tuweze kuwa watoto wa kweli wa Mwenyezi Mungu. Basi leo Yesu anapotembea katika bahari, tumkimbilie na kumuomba atusaidie siku zote za maisha yetu, atushike mkono, atuondoe katika hofu, atuondoe katika magumu, magonjwa, kutokupata mafanikio katika maisha yetu.
Atuondoe katika hali ya kushindwa kuendelea katika maisha yetu sisi kama wafuasi wa Kristo. Lakini atuondoe pia katika hofu ya magonjwa, hofu ya kila aina ya ubaya ambao umelengwa kwa ajili yetu sisi. Basi tumpelekee mizigo yetu, kila kitu Kristo aweze kufanya muujiza na aweze kutenda yale yote tunayoyatarajia. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari imetoka na Mifatele Manuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumatano njema, tafakari njema. Neema na baraka za Kristo ziendelee kuwa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.